Mimi nilikuwa nasema sasa pale pale mahali nilikuwa nasema
Eh? Hakuna mtu anaweza kuletea, hakuna mtu anaweza kujibu hiyo. Now we are not ready for change more kabisa. Na hata Sifuna mwenyewe alituonyesha. Hakuna vile utasema ati wewe join akina Kenyatta, akina Mohoho, akina Kenyatta. Sisi ni watu tulikuwa tunafanya kwa kampuni ya Lato. Ukikumbuka vizuri kuna kampuni ya maziwa ilikuwa inaitwa Lato. Akina Mohoho walipiga hiyo kampuni ya Lato.
Sadi, kidogo tu niongee na host. Host, tafadhali. Mtu ambaye ako na matusi kama hii ambayo tunaona ya Nyakwar kwa comment section sio matusi mazuri. Mbona anatusi nini sehemu nyeti ya mama ya mtu? Ha? Hii ambayo anatusiana hapa chini.
Kenya First, Kenya First, Kenya First, Kenya First anaelewa. So guys, mimi nilikuwa unajua sasa umekuja pale mahali nilikuwa nasema the only option ambayo Kenya tuko nayo peke yake ni military revolution because hii system itarudi tena pale pale. Tutakuwa tunalia tu hapa na Ruto atarudi tena because Ruto si mjinga bana.
Moa system ya ujinga, wanataka waende wachague kiongozi akuwa na wasavu hao. Wanataka wachague kiongozi mwenye atawasavu. Ati Kenyatta wamealign hapo, ati wachague mtu, walete Matiang'i, wachague nani? Hiyo ni ujinga, tuweze entertain. Ati tutoe Ruto tuweke akina nani, Wafula Wamunyinyi kwa kiti.
Cosmo, unasema aje chairman wa DCP?
Kama umenunuliwa nunuliwa peke yako. Huwezi kutuambia Ruto atarudi ndugu yangu. Kama umenunuliwa, Ruto kule peke yako ndugu yangu bwana, wacha kutuambia kitu natueleza hii bwana.
Na tusemezane tu ukweli. Kama tumesema kwamba kama lengo kubwa ni kutoa Ruto, tusemezane ukweli. Kama lengo kubwa tunataka kutoa Ruto na tuwa replace na some tribal kingpins, heri tubaki vile, heri tuende tukatoe Ruto na jeshi na tubaki na wale ambao wamechaguliwa kama ma kingpins, waende wakae huko ma kingpins wa control watu wao huko, kama wako na magovernors, wako na masenators, wako na wabunge na ma MCAs wa
Wewe
So, so
control huko, lakini huku juu tuko na military hivyo tu, military rule, that is the best way to go.
Steve,
We cannot have some few individuals controlling Kenyans because they are controlling communities.
Steve,
We cannot go that way. Acha sasa huko juu tukiangalia huko juu Northeastern ya sasa Duale ndiye ako na kura amebeba kura za watu wa Northeastern. Kitu chochote ambayo inataka kufanyika Northeastern lazima upitie kwa Duale. Duale akikataa hiyo pesa anapewa. And then that is how we people want to do it. Brokers. Kenya will be full of brokers each and every after each and every election cycle tuko na mabrokers. Tulikuwa na Raila broker, sasa sasa hivi tuko na Rigathi Gachagua broker, tumekuja na Kalonzo broker, he has been broking for on behalf of the Kamba nation. Eh? Tuko na Joho huko Mombasa is broking on behalf of the coastal region. Wanaendelea kuteseka kwa sababu wako na broker mmoja. Akishasema twende left, tunaenda left. Eh?
Na makateli.
That is the way. Afadhali tuhare kwa manyumba, lakini tusiwe na viongozi ambao wanakula mali yetu for their own sake. Heri pesa ikuje iende ikasaidie wananchi.
you know,
Angalia jinsi ambavyo mtu anauliza swali hivi, how comes that ya kwamba eti huko Burkina Faso mabarabara zinaweza jengwa bila kuchukua deni, na sisi hapa Kenya tunajengewa barabara imechukuliwa deni na tunalipa ushuru kila mwezi.
you know,
Pesa zinaenda wapi? Tumelipa maushuru tofauti tofauti kama ni road maintenance levy, tuko na fuel levy, everything hadi wakati ambapo waliongeza mpaka 16% kwa nini kwa fuel, pesa zote hadi pay nini na nini vitu kama hizo wameongezea mpaka hata even the exporters pale kwa nini at export, nini airport export levy wanalipa 25%. Na hizi zote mpaka hata, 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 hata nini zetu haziwezi zikaimarishwa, airport zetu haziwezi zikaimarishwa, ilhali hizi zote wameziokota.
Ibrahim Traore.
And then somebody telling us we need somebody like Uhuru Kenyatta, we need somebody like Rigathi Gachagua, the negotiator, the brokers of communities. Ya kwamba ndio sasa ndio tuende tuchukue nchi. We have not reached at that point whereby we are just that much nini. Hatujafika hapo. Ni line up in the morning. Nini nichague mtu rais aende apatie pesa. Eti kwamba deal zikitoka, tenda za government zikitoka, huyo ndo anapewa. Is that what we want in this country? Is that what we want in this country? If it is a way to go, let us have a military rule na wengine tubaki huko, tuchague hao kingpin wetu huko kama magovernors waende watu control, lakini huku juu tuwe na kiongozi ambaye atatufinya. Wacha tufinywe, lakini tuwe na uongozi ambaye itakuwa inajali ya kwamba nchi lazima isonge mbele, sio wenye wanachukua madeni wakikula kwa matumbo zao, wanaenda wakajijengea huko Dubai, wengine wanajenga hapa majumba, wanatengeneza ma cities within our country, na tuko sawa, hata kwamba hao ndio viongozi tunaongelelea. How long will we continue being wale watu ambao tunatumikia? Eh? Tunakuwa watumwa katika nchi yetu for how long?
For how long tutakuwa kama watumwa? Raila has been building empires using his community. Sasa hii yeye amekufa kama kwa matajiri. Unasikia ile mali ambayo wanapigania. Si hata kwamba ile vita iko pale, wanapigania ile mali ambayo wameunda kupitia through broking in this government. Na sisi ukiangalia huko watu wanateseka huko kwao. Check on how those people are suffering. And then you want to tell me that we continue with the same nini hiyo mindset.
They don't care.
Each and every single day we continue with the same mindset. We cannot continue. And I've said it once again. We cannot continue. Hatuwezi endelea kuumia kwa niaba yao. Niambie, mtu aliuliza swali juzi, wakati ambapo Rigathi Gachagua alisema kwamba hii serikali ilikuwa mbaya, mbona hangetoka ndio akuja aanze kuomba alipwe pesa na anapewe allowances through court? Sasa angetoka kama ni mbaya, ndio ujue kwamba yeye alikuwa ameamini kweli anajali wananchi, eh? For you people who are looking for numbers, go and look for numbers kwa hesabu huko kwa banks. Huko ndio kuna numbers ambayo itakusaidia, sio numbers za jamii ambayo haisaidii mtu yeyote, eh? Hebu niulize swali sasa hivi, wakati ambapo anaitisha hizo pesa, anaitisha kwa ajili ya jamii yake, ataitisha kwa ajili ya jamii yake. Ndio maana tumeuliza hata swali moja mwanzo, mwenye anasema Kalonzo, Kalonzo wakati ambapo nafasi ilitoka ya kwenda EALA, mara ya kwanza alipatia nafasi ilikuwa alipeana kwa mtoto wake, kijana wake. Tena ikarudi 2022 akapeana the same same thing, akapeana kwa mtoto wake. We cannot go that way, hatuwezi enda hivyo. So the same thing Raila akafanya mwanzo, akapeana hiyo nafasi kwa ndugu yake, akaenda EALA. Juzi 2022 ikifika tena akapeana nafasi yake, akapatiana msichana wake, akaenda EALA. Can you ask yourself where is the, where nyinyi mko wapi katika hii kitu? Sisi wananchi tuko wapi? Huh? Na tunakuwa hapa tunawapigania, tunaimba vile tunataka change. Which change do you want? With the same same brokers of the government. Tenders wakitaka wakinyima tenders wana turn against you. Huh? Where will we go? By the time wata turn against the way they turn against nini? Kibaki, tutaenda wapi? Ai bwana Moha, hata kama huyo huyo jeshi ambaye atachukua achukue nchi tuende mbele. Hivyo ndio tutakuwa. Hawa wabunge wakae na akili pia wao.
Hallelujah.
Kama unajua hata Sifuna yeye mwenyewe alisema hata yeye sio msafi. So sijui which way to go, kwa sababu hata Sifuna yeye mwenyewe he admitted and said that you don't know him well. So I'm wondering, how sure are you that Sifuna is perfect? Like he will perform as per your wishes. He will take us to the right direction. And for sure he cannot win alone. He needs support as well.
Kenya need revolution.
Sisemi ati lazima apewe support na the other opposition leaders, but the fact is he needs support from the rest of us. And again, we are not sure about his performance. We are just trying. Kama vile tu tulikuwa tu hatuko sure na Ruto, the same case with Sifuna. We are not sure with his performance. Tumemuona tu akiwa Senate.
Kupimana. Huyu mzee anatupima ati hatukuwa sure na Ruto. We Ruto si mlimchagua mkijua ni mwizi, alafu unasema ati hatukuwa sure na yeye. Watu wasipimane ati
Nasema performance,
Alafu
hatukuwa, kwani alikuwa pastor?
sio tunasema the accusations.
mnataka kuchagua the same people.
Those were accusations.
Wakenya kwani hatuna akili?
Those were accusations.
Lakini usituambie ati hatukuwa
Wakenya hamna akili,
We are not sure about his performance.
sure na Ruto.
eh?
So nimalize.
Wakenya hamna akili, mnataka kucha and then we want to we want to repeat the same mistake again and again and again.
Sifuna himself said that you, you don't know him well. And again, ngoja kidogo nani. And again, Sifuna hajasema eti ameendorse Gachagua to vie for the party.
Tutasoma lini?
He support Gachagua to be the president. Gachagua hata yeye anaweza support Sifuna. What is wrong with that? With Gachagua supporting Sifuna? What's wrong with Matiang'i supporting Sifuna?
Because they are all thieves.
What's wrong with Ruto supporting Sifuna? I mean, with nani Kalonzo supporting Sifuna?
Because they are all from the same jungle.
You can support him.
They are all from the same jungle. That's the point. The same monkeys, different jungle.
But they are all the same. All of them are the same. They are all politicians. You cannot separate them from each other. Hata Sifuna hata yeye, si unasikia hata yeye anajipeleka tu kwa yeye mwenyewe.
We need
You cannot separate them from each other. Wacha waende kutane huko huko, wakuwe leaders wa regions zao huko kwa urais. Hatutaki regional leaders waende wakae huko.
Si hata Sifuna hata yeye anajipeleka huko. Steve, Sifuna ni yeye anajipeleka huko, si ndio?
If they want to lead their regions, let them go continue leading their regions. Wacha tuwe na military rule na nchi isonge mbele.
Sifuna anajipeleka huko yeye mwenyewe.
That is the best way. Msituambie hapa baba anataka kabila fulani fulani, anahitaji Rigathi Gachagua mwizi mwenye
Hebu
Hakuna mambo ya kabila.
alikuwa anasherehekea wananchi wakipigwa marisasi.
There's no one who have mentioned any tribe here.
hebu kidogo, hebu kidogo, Waithaka kidogo, Waithaka kidogo, Waithaka kidogo, acha msichana aongee kidogo.
But Sifuna anajipeleka huko hata yeye.
Edith, Edith.
Finally, my take. By the way, my stand is I stand for Sifuna. I will still support Sifuna.
I believe in his ideology. Huko nako sitoki. For me, radio and TV interviews cannot change my mind. My question is, Sifuna, nini, these people for radio, the radio people, mbona tu waliuliza kuhusu Gachagua na kuna so many aspirants ambao wanasimamia upresident, wanataka upresident. Mbona tu waliuliza?
Can I answer you the question? Now you have gotten the trick, and that is what we are trying to fight. Na watu washikanishi mita. Watu washikanishi mita, Moha. These people, they want to hijack the revolution. That is why they're naming the name, including the name Gachagua with Sifuna. Wakenya mwamke. Tunataka kuamusha. That is their game plan. Amkeni. They know anywhere Gachagua is, people don't like him. So they have to associate him with the Sifuna. Mwamke, don't be blinded.
Ni ukweli, ni ukweli.
Wake up.
Sijamaliza, I'm still talking. And why you people, why are you demonizing Gachagua akae kama ni demon? You know the good thing about Gachagua is very transparent. Na si mnafiki. Na mtu ambao si mnafiki definitely.
Alituambia mbele ya presidents wa dunia mzima ya kwamba nchi haikuwa na pesa.
Ah, Steve, Steve, I was quiet when you were talking.
All of a sudden anachange ya kwamba ati nchi ilikuwa na pesa wakaiba.
Steve, I was quiet while you were talking. Steve, I was quiet while you were talking.
Ha?
Tafadhali. Sasa mbona mnamdemonize Gachagua hivyo? Gachagua is not a hypocrite. Ataongea his mind, take it or refuse it, bora ameshaongea. Alafu Sifuna hajasema atamsupport awe president. They can work in several ways. Eh? Lakini nyinyi mnachukulia Sifuna is like kaka, kaka, kaka. Na kwani lazima huyu Sifuna awe president? Simweke mtu wenu basi mwenye mtu atakuwa mzuri mumpigie. Ekeni mtu wenu.
Sifuna na tutaki Sifuna na watu wako na madhambi.
Sasa watu wako madhambi ndo wako hao ndo wako hao.
Peleka huko, simwambie basi aje kukutana na wao.
Alafu sijamaliza.
You know,
What I trust about Sifuna, Amoha, let me finish.
hebu kidogo niongee.
2 minutes, I'll be out of this place. Sifuna will give you a person who can work like her, like him, sorry, or better than him. Sasa akisupport mtu, yeye na Gachagua they have undergone through tabernacles. Hata wakiingia kwa agreement, they will enter in a very binding agreement ambayo pia itakuwa ina consider common mwananchi. Nyinyi msiangalie tu sijui amesema will support. Gachagua si demon. But then me, I will still stand for Gachagua. Alionewa, akatolewa hapo vibaya, ana machungu yake. He keeps yapping, let him yap, let him vent.
We.
Kwani si binadamu?
Edith umeongea fiti lakini hapo kwa Gachagua ati alionewa. Unajua jamaa alikuwa na hadi kuliko Ruto.
Alionewa bwana, kwani
Unajua Gachagua
sorry?
Ambia Sifuna hakuona hiyo dhambi
alikuwa na udhi hadi kuliko Ruto.
Ah, mkiongea kila mtu sinasikia bye.
akavote yes kumtoa mamlakani. Eh? Sifuna alimvote yes ili ang'olewe.
Sasa hii Kindiki
So alikuwa
My 2 minutes are over.
ana kila trip ameenda kwao na huyo amcomplain about Kindiki.
sasa Sifuna hakuwa ameelewa chochote. Bwana, in this country is not ready for change bwana.
Kindiki hii zile trip zote ameenda.
Moha, tuanze revolution.
Amekuwa akienda huko kwao mbele sijui wapi. You are not accusing Kindiki for being tribal, but you accuse Gachagua.
We don't want people who are going now to behave the way we are seeing the likes of Edith. We want a revolution now.
The same accusations that you brought for Gachagua.
That is the only thing we want now. That is the only
The same thing that we are seeing the ODM. Alafu mnatuambia sijui Gachagua sijui nini.
We do not deserve people who are still having sympathy with the likes of Rigathi Gachagua.
Yes, if you dislike them, let us wipe them all.
Who was telling people ya kwamba anaambia watu ya kwamba ati hizo miili wale ambao waliuliwa, walibebwa, walitolewa mochari, wakatupwa kwa barabara.
Kama ni kuvote wacha watoke wote, lakini msikuwe hypocrite.
Ati huyo sasa ni mtu ambaye mnakuja kutuimbia hapa.
Msikuwe hypocrite. If you can recall very well the time of the demonstrations, Gachagua sympathized with youths.
But kuna kitu moja.
Gachagua alienda Mombasa akasympathize na sisi, na alafu mnaanza hapa kupiga Gachagua. Is he the only person that
Gachagua ni hypocrite.
Gachagua, Gachagua
Wewe acha
sympathized with the youth?
pia Waithaka
kutupima. Gachagua ni hypocrite.
Alipeana hotuba huko Mombasa, na tena mkaanza kumaccuse tena.
Gachagua. Gachagua akiwa kwa serikali aliuliza serikali, mbona unapeleka pesa mingi Western na Western kuwapea kura? Si ndio alikuwa anaongea?
Alafu watu wanamfuata. Nakwambia watu wengine wanakuanga illiterate.
Acha sisi hatufuati Gachagua na hatufuati Kenyatta. Kenyatta alimpiga miaka yake 10 na ilikuwa na madoadoa. Anatupeleka wapi? Wanatupeleka wapi?
Unafuataje Gachagua, my friend?
Eh? Nani, acha tuulize
Haya, ukweli wa mambo ni hivi, ukweli wa whether you support
mtu ambaye ameleta
We are not talking but we are
whether you support
Matiang'i ni Uhuru Kenyatta, na hakuna
saying they are equal.
Sifuna or not,
They are the same.
vile Sifuna ataenda opposition na kuwe na nguvu na kitu kwa mfuko.
whether you support Gachagua or not, siasa ya Kenya iko hivi. When you are alone, go alone, you cannot win presidency of Kenya.
Moha, Moha, Moha,
You need partners. Kama ni Sifuna,
Mwanaseti, let me speak. Let me speak something here.
let me finish. Let me please, let me finish.
You people,
Okay,
Sam, acha amalize kwanza, alafu uchukue mic.
Amalize kwanza.
Kuna mtu amesema why Sifuna went to Gachagua. Because Sifuna is a, first of all is a young gentleman ambaye ako na akili mingi sana according to me. It doesn't mean I support him, but and I don't support anybody in Kenya politics because they are all the same. But the point I want to make here, and I did that before, they are all same monkey, only different ninio jungles. Sifuna at the moment, where he is sitting is becoming a somebody in Kenyan politics. And for that one, he cannot go alone. So he is looking for affiliation, political partners. Ni nani amebeba power katika opposition? Surely Gachagua saa hii ndio yuko kidogo anajua.
Ansite, hebu tujiulize wananchi, is it about their power ama it is it about us wananchi? Moha, hebu nijibu hii swali. Is it about us ama is about power sharing?
It is about us. But now I'm talking about
Yeah, so don't so we when it is about us and we want the people's president, Sifuna can stand alone and win it. Why do we need these kingpins? Get real.
I'm supporting you and you are right.
but that one is your wish.
Najua, lakini unajua
You are lying as you are to yourself.
That one is your wish. That one is your wish.
You know what?
lakini unajua
But the reality look but the reality look different.
That one you are lying to yourself.
Okay, you can wish.
Kwa hapa 2027 it will be a revolution by force by fire.
Yes.
Tumechoka na hiyo brokers wanasiasa.
Sasa hiyo ubroka ya Kenya.
Ati tutoe Ruto tuweke Mohoho. Mohoho amekuwa kwa serikali miaka 10, amekuja ndani ya Jubilee, ati wanataka viti 2027. Hiyo haiwezekani. Sifuna simame peke yake, tumpe kura. Si lazima enda ungane na hao watu. Kwani watatusaidia nini? Hiyo ni same criminals. Ati utoe Ruto uweke Mohoho.
Sadi, Sadi, you know you people, you are lying to yourself. Like you are pushing this agenda of Sifuna going alone kwa presidential candidate. But ni mnajua tu vizuri. Hadi huwa naambia watu sometimes let's think out of the box. Yes, we need change. Like just like Kenyafasa amesema, it is about us, not political class. But we have to think out of the box. If we frame Sifuna alone, my friend, we know what will happen. You know what will happen.
Exactly.
We are dealing with the Ruto, not other politicians, but we are dealing with the Ruto. You know what will happen. So juzi Sifuna amesema kwamba if it happen kama anaweza work na Gachagua, akasema so be it, but Sifuna amekuwa constant from previous, amekuwa akisema kama Gachagua atamsaidia kutoa William Samoei Ruto kwa kiti, so be it. Hakusema ati atampatia support akuwe president, alisema if if so if yes.
Okay. Okay, Sam, my question is, my question is, because the only ile agenda ambayo iko ni Ruto must go. Hiyo ndio agenda iko.
Yes.
Okay, hatuna shida na hiyo. But the same same opposition ambayo tunaiongelea, the same same opposition, behind the opposition, who is there?
Okay, good. That's a good question. Then, before I answer your question, I want to tell you this. Before Sifuna aongelee hiyo mambo na kukuja ku team up with Gachagua,
Swali, jibu swali. Mohoho umeuliza swali smart sana. Sasa msitoroke hiyo kitu, jibu. Watu wengi wanatoroka sana.
sijatoroka, that's why nimesema sijatoroka.
Mjibu tu direct tusikie. Hiyo watu wengi wataki kukubaliana na hiyo.
Ngoja Sadi, si ngoje, ni nafasi yangu naongea. That's why nimesema
Can I answer your question? Who is the chairman of Azimio?
The chairman of Azimio right now is Kalonzo Musyoka.
And are you sure?
Azimio, not chairman, bro. There's difference between these two things.
Huyu Sam rada yake ni gani?
Okay, wait. You people, okay, napata maswali yenu vile inakuja. You are saying this because mnasema hadi kwa opposition still kuna hao watu wenye they are just fighting for their interest because tunaona hizo forces zingine.
Is the head of the who is the head of Azimio? Just answer with the name.
We know what huh?
It was Baba and he is dead.
And who is the head now?
Uhuru Kenyatta bana, Uhuru Kenyatta.
Uhuru Kenyatta. Now get the plot here.
Hey, you people are not getting this. You're not getting this thing. I know that's why nawaambia nyinyi mnataka mna foster for change. You are crying for change, but are you asking yourself, are real Kenyans ready for this change? You Kenya First, you can be in a position saying yes, you want change, but are you asking yourself, these massive people who are behind this, are they ready for
Sasa mwambie hivi, tell them that
You yourself ready for that change.
change?
You yourself, Sam.
Kenya First, you see,
For me myself, I'm ready for change.
Waithaka, wewe ndio naambia Sam Kenya.
will remove this mentality of regional politics.
I'm championing for change. Then
Wakati tukitoa mentality ya regional politics from Kenyans, that's when you are going now to address this issue ya kusema eti sasa sisi tushikane kama Wakenya.
wait.
But right now in Kenya tuko na regional politics.
We are struggling doing here.
That's why unaona hakuna mtu anaenda huko kwa kina Ruto saa hii.
Moha unajua.
Hakuna mtu anaenda huko kwa Nyanza ni ODM ndio
Sasa ngoja,
That is what we are struggling.
iko huko. Kwa kina Ruto ni
We are trying
Waithaka,
UDA iko huko.
to give these kingpins Kenyans
Waithaka,
So we don't have
just getting
Waithaka, Waithaka.
this regional politics and unless we address that issue first. That's what you should tackle first.
Yes, that is it.
Alafu ona kuambia Wakenya sijui nini
That's what I'm.
Hear people
hapa.
That's what I was trying to tell Kenya
against Sifuna saying that he's
That one first.
First.
going to work with Rigathi Gachagua.
You people here, we are championing for change, but we are not asking ourselves at regional level, what are we doing so that we can wake up those people who are in the rural areas?
Order, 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 order.
Look, take example like these people from Nyanza. You have seen how they are behaving nowadays. They are moving with the politicians are moving with the handouts. So when you say that you are forcing for change, how will they support us? Because as people who are sober minded, we know we want change, but there are many people behind us. They are relying on that handouts and it will fail us terribly. We will not have this change you are talking about. We can champion for Sifuna to go for the presidential candidate, but tukifika huko juu tunaona huko nyuma hakuna watu juu watu washapatia hizo mahandouts, hizo small small things that people are wanakimbilia. You have seen how these goons are all over everywhere. Politicians are moving with the goons and they are recruiting them each and every day. Kufika 27 kila mtu atakuanga na goons wake, and it is not bad because vijana hata hawana kazi.
Okay,
So when you say that you
Mwa,
okay,
want a change, give
mwa,
okay, okay, okay.
us the systemic way on how we are going to get
Sam, can you wrap?
Yes.
mwa.
Can you wrap? Yes, business.
I have one question na nataka mnijibu na tuelewane, tusipapayuke. Let's be honest. If sahi Ruto amesimama na opposition, iwe Linda Mwananchi, iwe opposition, United Opposition, United Opposition isimame, Linda Mwananchi isimame na Ruto asimame. Let's agree. Direct win to Ruto, yes or no?
Yes.
Business.
Huh? Uh-huh.
Hiyo kitu nilikuwa nataka kuongelea na wako wamenipatia nafasi. So nilikuwa nawaambia hivi before Sifuna business, dakika tu moja
Haya, haya, time ni yangu, time ni yangu.
The only way to defeat Ruto, you need the whole Kenya behind one person.
before uendelee, dakika tu moja please, kindly, kindly, kindly listen.
The point is mine. Don't explain my point kindly, you people. The point is mine. Acheni ni explain point yangu.
Mimi nakujibu, umesema umeuliza question, wacha nikujibu.
Okay.
Nyamazeni. We nyamaza,
The only
Nyamazeni niongelee
kanyagwa shingo. Point ndio explain nini?
the, the
Funga mic yako.
Tulia, tulia, tulia.
only thing you can defeat Ruto is to unite the whole Kenya behind one person.
Umejua Manzete, hizi shida yenye zinatusumbua sahii ni nyinyi mmetuwekea hapa. Hata sahii hufai kuwa unaongea juu wakati ulikuwa unavotia Ruto, mimi nilikuwa prime, nilikuwa high school, nilikuwa nasoma.
Mimi sija maisha yangu yote sijavoti mimi, maisha yangu yote sikudanganyi.
Ukivote Uhuru nilikuwa high school. So kama wewe ni millennial, nyamaza juu wewe ndio umeleta hawa watu wabaya, sisi tunawatoa, so nyamaza wewe.